Mara nyingi ulezi usiokuwa na huruma haufaulishi. Utatoa kiumbe ndiyo jasiri, lakini atakayekuwa dhalimu, hajali, kwa sababu hakujaliwa alipokuwa mdogo. Lakini pia ni katika sifa ya mlezi, jicho lake la pili awe na nadharatul ihtiram, jicho la heshima kwa yule anayemlea. Asimdhalilishe dhalilishe. Ukizoea kumdhalilisha yeye, huyu atakuwa na tabia hiyo ya kudhalilishwa, na atakapokuwa na uwezo ataanza kukudhalilisha wewe, ataanza kudhalilisha wale wale wa nyumbani walokuwa wakimdhalilisha. Malezi yale yale atayaregesha kwako, malezi yale yale atayatumia nje kwa wengine. Atakuwa hajali, hathamini mtu, madharau, kwa sababu wewe ulimlea kidharau dharau. Kwa hivyo muonyeshe huruma na muheshimu, kwa sababu hujui kesho atakuwa nani. Maneno mazuri sana. Tumia hizi zikae kwenye sehemu ya kuondosha urongo katika malezi, ya kuondosha ukakamavu katika malezi na ukali sana. Wewe utakavyokuwa mzuri, huna pasenti hata moja katika uzuri aliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata 0.01% hupati. Lakini angalia, Allah amwambia fabima rahmatin minallahi linta lahum, kwa rehma ya Allah umekuwa laini kwao. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, lau ungekuwa ni mtu mwenye maneno makali, maneno mabaya, matusi nini, moyo wako mgumu, katili, lamfadhu min hawlik, hawa wangekukimbia. Sasa kama mtume hangekuwa na huruma, hangekuwa na adabu na heshima, watu wangemkimbia. Wewe ukikosa lugha hizi, nani atabaki karibu na wewe? Ni dharura tulazimishe malezi ya ukweli nyumbani, tuondoshe malezi ya urongo, lakini ukweli ule uwe una huruma ndani yake, upole ndani yake. Mmoja katika salaf saleh asema, ukweli kwa tabia yake unaumiza, ni uchungu. Usiongeze uchungu wa pili. Wakati wote ukweli, kitu kama ni kweli, unamwambia mtu kweli, lazima kitamgusa, si ndio? Lazima kitamuumiza. Asema usiongeze maumivu ya pili. Maumivu ya pili ni nini? Akasema ni lugha mbaya utakayoitumia katika kusema ukweli, ile lugha ngumu utakayoitumia katika kusema ukweli. Jamani, Allahu tabaraka wa taala hana haja chochote kwetu. Tukimtii hatuongezi chochote katika ufalme wake, na tukimwasi hatupunguzi chochote katika ufalme wake. Angalia statement hii ya Qur'ani inavyokuonyesha kwamba ukweli wataka upole, wataka maneno laini tamu. Allah asema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, tubieni kwa Allah nyote. Wenye kutubia ni wenye nini? Dhambi, au sio? Lakini angalia Allah asema wenye dhambi watubie, hakusema ayyuhal mudhnibun, hakutumia lugha hiyo. Asema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun. Allahu akbar. Tubieni kwa Allah nyote enyi waumini. Pamoja kwamba muna mijidhambi, Allah anawapa sifa ya nini? Ya imani. Ni kwamba ukweli unataka, kwa sababu ukweli una maumivu. Mwangalie yule nasi, yule muuguzi akitaka kumdunga, hata wewe mtu mzima, Hata kukudunga sindano, kuchoma sindano, si ndio? Hawezi kuichoma kwanza, ila atafanya nini? Atachukua swabu ile, si ndio? Akikuweka ile wasikia baridi, na huku labda akuzungumzisha, lakini mi naona mzee una mihangaiko mingi. Usiseme mwanangu, mimi sipumziki. Umeanza wewe kuongea, ongea kitu ndani, amemaliza. Lakini angekuwa jana lile sindano hivi hivi kavu kavu, alafu akwambia wewe mzee, hizi homa zako utakoma leo, ungekuwaje? Tumeelewana? Madamu kina maumivu, kinatumiwa mbinu ya kuyafanya yale maumivu yawe yatapokelewa kirahisi. Hivi ndivyo ilivyo haki. Haki inauma, ndio Waswahili wasema haki ni uchungu, si ndio? Katika sote sisi tunaitumia hii, ndio kila mtu, qulil haq wa in kana murra, sema kweli japo ni uchungu, kwamba tukubali ukweli una nini? Uchungu. Basi uchungu upoeshwa. Sasa ukitaka kuisema ile haki katika hali yoyote, hawa ni watoto wako, zungumza nao kwa lugha ambayo itakuwa inawasaidia kuwaweka karibu ili watii amri yako. Naam, ni haki yetu kutiiwa ndani ya nyumba kwa kila tunalosema, lakini ni haki yetu vile vile kupendwa nyumbani. Ichukue hii kaida. Ni haki yetu kutiiwa ndani ya nyumba. Lazima familia zetu, watoto wetu wafanye nini? Watutii. Lakini na sisi tuna haki kujenga upendo ndani ya nyumba zetu. Iwe ukitoka sema, ya Rabbi, mregeshe baba yetu salama. Ya Rabbi, mlinde mzazi wetu na kila shari. Ya Rabbi, mpe umri tawili mzazi wetu. Ya Rabbi. Sio ukitoka hiyo anasema ya Rabbi, tuomba iwe ndio mara ya mwisho kuonana naye, asirudi tena huyo mzee bwana. Ya Allah, sote ni waja wako ya Rabbi, huyu atudhalilisha hapa, aende mwana kwenda huyu. Hapana. Sasa ni haki nyumba ikutii, ni haki nyumba vile vile ikupende. Ukibalance hivi vitu viwili, utakuta malezi yako yanakuwa smooth, yanakuwa rahisi, yanakuwa laini. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Sifa hii ya ukweli ndiyo chombo muhimu cha kuwafanya watu wapunguze hizi presha za malezi, za hatari katika malezi. Ulevi, labda mtoto atapewa vilevyo vyovyote vile, akija ni haraka kumtambua, manake atakuwa amebadilika totally. Lakini angalia hili janga la pili lililokuja, si rahisi kumtambua mwanzo. LGBTQ si rahisi, atakuja kutambulika mwisho, ashakwisha. Sasa huyu mfundishe ukweli. Usipomfundisha ukweli, hawa ni rahisi kumpata, kwa sababu hatosema ukweli anachofanyiwa huko nje. Hatakuwa mkweli kwa anachoambiwa huko nje. Atakuficha, aseme urongo, aseme urongo mpaka mwili utakapokataa. Sasa hauwezi tena kujificha, ndio wewe kushtukia, mtoto wangu kesha malizwa. Kisa na sababu hakuyapata malezi ya ukweli. Naomba mniambie muda, Sheikh wa muda. Mimi mwenyewe ni mwongeleaji, tamaliza magharibi hapa. Na nusu. Sasa. Kwa hivyo, na wanaochangia mtoto kuwa na tabia mbaya ni walezi.
Wanayochangia namba ya kwanza mtoto kuwa na tabia mbaya ni walezi. Kabla ya mazingira, ile bia environment, kwanza ni walezi. Sawa awe ni mlezi baba na mama nyumbani au ni mlezi mwalimu, huyu ana sehemu kubwa ya kuchangia yani tabia mbaya kwa mtoto, kwa sababu mtoto ni haraka kuiga na kumfuata yule anayemuona mbele yake. Kuna mzazi mmoja alikuwa na tabia, mtoto wake mdogo akifanya jambo amwambia ittaqillah, muogope Allah, muogope Allah. Akifanya kitu muogope Allah, akifanya kitu muogope Allah. Siku moja yule mtoto akamjia babake akamwambia, baba, leo ninamuona Allah. Muona vipi Allah? Asema ni kubwa kukuliko wewe. Labda ameota akaona kitu kikubwa. Sasa aamini. Kwa nini huyu angeniambia kila mara kila neno lake muogope Allah, ni kwamba huyu Allah ni mkubwa. Akaisawirisha, takhayal, akaitengeneza ile picha kwamba ikiwa baba pia amuogopa, ina maana Allah ni mkubwa kuliko nani? Kuliko babangu. Sasa mzazi ana sehemu kubwa katika malezi, na malezi yanaanza yale maneno yako madogo madogo. Malezi yanaanza kwa kile mchanga, uhusiano wako. Jamani, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, sahaba wake aelezea, Rasulullah anasomesha kwenye msikiti wake Masjidun Nabawi, alafu anaondoka na baadhi ya sahaba zake, wanatembea mpaka Masjidu Quba ambao labda kuna umbali wa kilomita kama 15 pengine. Anakwenda kufanya nini Masjidu Quba? Kuna mke wake Maria Al-Qibtia alikuwa ana mtoto, amejifungua na mtoto mdogo kule, Ibrahim. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya shughuli zake za kufundisha, alafu anaondoka anatembea mpaka Masjidi Quba, yuenda kumchukua Ibrahim, ambeba, ambusu, akimaliza kumbusu yuamregesha, arudi, yuaendelea kufundisha. Yani aacha shughuli zote kwenda kumbusu mtoto wake. Wewe uko naye hapo nyumbani, ukiingia wakikaribia, sasa ondosha hawa bwana, ondosha bwana, nina mambo hapa, nyinyi mngejua zile hali zilivyo. Tupeni na amani bwana, tupeni amani. Yani upewe amani kwa mwanayo, hafai kuwa karibu na wewe. Aacha Rasulullah kiumbe bora, aondoka atembea, lengo kwenda kumbusu mtoto, alafu yarudi. Hakuna jambo lingine, hakuna lingine. Sasa wafikiria huku kumshikashika, kucheza naye, kufanyaje kufanyaje, huku ndio wamleta zile hisia zake. Hakuna mtu anastahiki awe karibu na mimi kuliko nani? Mzazi wangu. Na ndiyo kesho kila akikuwa na malezi haya amekuwa yuwafahamu, sema naye na maneno mazuri, mwite kwa majina mazuri, Ndio utakuta Qur'ani mzima kila mzazi mwema akimwita mwanawe anamtangulizia na sifa kwanza, ya bunayya irkab maana. Angalia Nuh, mwanawe jikorofi limeamua kupambana hata na shari za ulimwengu zimekuja, pia hajakubali kurudi nyuma, amepanda juu ya jabali. Nuh amwita pia, kwa kuwa si mtoto mwema, amemkauka babake, lakini pia Nuh jina alimwambia ya bunayya irkab maana, ya bunayya, mtoto wangu kipenzi. Wewe ungemwita punda, wewe ng'ombe. Sasa wewe wamwita ng'ombe, kesho akikudunga pembe utalalamika na nani? Na wewe ndio ulimkubali mapema kwamba huyu ni ng'ombe kuanzia mdogoni. Hajastahiki kuitwa ng'ombe, ushambandika ng'ombe. Manake afadhali ungemwita ndama, ni mdogo, si ndio? Ungemwita ndama. Lakini udogoni ushajiliita jigombe.
Sasa utarajia akiwa mkubwa huyu litakuwa nani? Libul, eh? Huna salama wewe. Kwa hivyo mzazi ndiye sehemu ya kwanza ya kurekebisha, ya kumfanya mtoto awe mzuri awe mbaya, na ndiyo maneno aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesema kullu mauludin yuladu ala fitra, kila anayezaliwa anazaliwa katika umbile sahihi la utiifu wa kumtii Allah. Kila anayezaliwa anazaliwa na tabia njema, anazaliwa na imani njema, anazaliwa msafi wa imani kumkubali Allah. Fa abawahu, lakini tatizo linakuja kwa wazazi wake wawili, yuhawidani, ndio watambadilisha kwa malezi yao, wampe fikra za Kiyahudi au yunasirani, au wamfanye Mkristo au yumajisani, au walifanye jipagani halina dini yote, wazazi. Kwa hivyo na usifikirie kwamba la, mimi nitachukua vipi nafasi hii, vipi nitamfanya mwanangu Myahudi, vipi nitamfanya Mnasara, haiwezekani. La, itawezekana kwa matendo yako, kwa miamala yako na mtoto wako. Leo mwanawe huyu umeambiwa ukipata mtoto furaha yako kubwa, yani chinja kama ni mbuzi au kondoo kwa ajili ya kuwafurahisha wenzako kwa neema uliyoipewa na Mola wako. Lakini wewe hufanyi hivyo, umemwekea kila mwaka kuna birthday, kila mwaka. Sasa tayari huyu mtoto mdogo wa mwaka mmoja kimewekwa juu ya meza na mishumaa, taa zinawaka na keki na nyimbo happy birthday. Ameanza nayo kuanzia na mwaka mmoja, ameanza kuimba nyimbo ya Kinasara. Huyu umemlekeza kwenye unasara, hujamlekeza. Mbegu uliipanda kwa mwaka mmoja, hii atakwenda nayo, atakuwa Muhammad Salim Hassan, lakini maisha yake aishi maisha yatakuwa ni maisha yanayompendeza, ni maisha ya Kinasara. Kwa hivyo tujitahidi kama wazazi kuyaleta malezi ya Kiislamu nyumbani. Kama nilivyosema, walezi ndio wanaomtengeneza mtoto, ndio wanampa malezi sahihi. Namalizia na kisa kimoja nimewahi kukiongea mahali hapa Zanzibar, kuonyesha namna wazazi au walezi wanavyochukua nafasi ya kuharibu mtoto. Mama mmoja amtoa mwanawe mapema kwenda madrasa, siku ambao kuna shule. Yule mtoto akamwambia mamake, bado mapema, hata nikienda hakuna mtu. Anamwambia, chukua mpira wako nenda ukacheze huko. Akachukua mpira akatoka naye. Kweli alipokwenda hakuna mtu darasani, akawa yuacheza mpira wake, mpira wa dunda ukavunja taa. Wenzake walipokuja, glasi zile zimeenea pale chini. Ah, nani amevunja hivi? Ustadhi alipoingia tu aonyeshwa na wale watoto, angalia nani amevunja. Yule mtoto akainua mkono akasema, ni mimi. Kama saa kiyama kilisimama, viboko kweli kweli. Baada ya pale arudi kucheka, kukaa, wenzake wamcheka, jijinga ili jitoto lijinga kweli, kwani nani anakuambia useme? Si ungemezea tu. Wanamuona you are coward, sijui nini nini, wanamzidisha machungu. Alipotoka kurudi nyumbani, kufika nyumbani kumwona mama amerikoli ile mambo yaliyotokea kule, akaanza kulia. Mama akamuhagi mwanawe na kukumbatia na kumbusu na una nini? Akalia. Mwisho akaanza kueleza, nilidunda boli langu likavunja taa. Sheikh ustadhi alipokuja akauliza, nikamwambia mimi, akanichapa. Mama akabadilika, hana huruma tena, akakasirika. Toto jinga hili, wewe hukufanana na babako wala mamako katika nyumba hii, nani alikwambia useme ni wewe?
Sasa angalia walivyomkariji huyu mtoto awe muongo. Mwalimu ilikuwa amekosa mtoto, amwambie leo ningekuchapa sana kule kuja kuvunja taa hapa, kwani hapa ni kiwanja cha mpira. Leo ilikuwa ni kuadhibu sana, lakini kitu kimekusaidia ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sidqu najaa, ukweli unaokoa. Wewe umesema kweli, hili ndio limenifanya kwa kuwa umesidikisha maneno ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msalie Mtume. Huyu angekuwa amefanya nini? Amemjenga ule mtoto na ukweli, lakini kule kumwambia ukweli ndiyo imekuwa balaa. Akirudi wenzake wamwambia you are coward, we fala tu wewe, hii tu la kusema kweli tu, angalia, si ungenyamaza ungesema urongo tu. Pia wamemwangusha. Alipokwenda nyumbani, mama amwambia wewe ni mwanaharamu wa baba na mama, nyumba hii wazazi wako ni waongo, wewe ulipata wapi tabia hii ya kweli? Huyu mtoto kweli atakuwa mkweli tena? Nani walovuruga ukweli tabia hii? Ni walezi waliomzunguka mtoto huyu. Allahu tabarak wa taala asema, qala Allahu hadha yaumu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hii ni siku ambayo wakweli watanufaika na ukweli wao. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.